Serikali ya MYANMAR imewanyonga wafungwa wanne akiwemo mbunge wa zamani kutoka chama cha Aung San Suu Kyi na mwanaharakati mashuhuri, vyombo vya habari vya serikali vimesema. Mbunge wa zamani Phyo Zeya Thaw, mwandishi na mwanaharakati Ko Jimmy, Hla Moyo Aung na Aung Thura Zaw walishtakiwa kwa kufanya vitendo vya kigaidi. Unyongwaji huo ambao ulitangazwa kwa mara ya kwanza na jeshi mwezi Juni ulisababisha shutuma za kimataifa. Utawala wa kijeshi umewahukumu kifo makumi ya wanaharakati wanaopinga mapinduzi kama sehemu ya ukandamizaji wake dhidi ya wapinzani baada ya kutoa mamlaka mwaka jana, lakini MYANMAR ilikuwa haijatekeleza hukumu hiyo kwa miongo kadhaa. Phyo Zeya Thaw, mbunge wa zamani kutoka chama cha Suu Kyi National League for Democracy NLD, ambaye alikamatwa mwezi Novemba, alihukumiwa kifo mwezi Januari kwa makosa chini ya sheria za kupambana na ugaidi. Mwanaharakati wa demokrasia Kyaw Min Yu anayejulikana zaidi kama Jimmy alipokea hukumu sawa kutoka kwa mahakama ya kijeshi. Wanafamilia wa wanaume hao wawili walikusanyika nje ya gereza la Insein la Yangon baada ya habari za kunyongwa kuchapishwa kwa matumaini ya kupata miili yao. Wanaume wengine wawili walihukumiwa kifo kwa kumuua mwanamke ambaye walidai kuwa alikuwa mpelelezi wa jeshi la kijeshi huko Yangon. Human Rights Watch ilisema hukumu hiyo ya kunyongwa ni kitendo cha ukatili kabisa.
This is clearly a signal to the
Hii ni ishara ya wazi kwa watu wa MYANMAR kutoka kwa serikali kwamba wako tayari kufanya chochote kinachohitajika, ukiukwaji wowote wa haki, ukatili wowote, uhalifu wowote ambao wanadhani wanahitaji kufanya ili kujaribu kudhibiti hali hiyo. Sasa tunahamia kuwanyonga wafungwa wa kisiasa. Huu ndio ujumbe leo kwamba hatutakoma chochote. Ni ishara ya upotovu wa serikali ya MYANMAR kwamba wako tayari kuchukua hatua ya aina hii.
Mahakama hiyo ilikosolewa vikali na mataifa yenye nguvu ya kimataifa mwezi uliopita ilipotangaza nia yake ya kutekeleza mauaji hayo.
What we have really seen.
Tulichoona kwa kweli katika mwaka uliopita ni kiwango cha kujitenga na jumuiya ya kimataifa. Unajua, tukiweka kando MYANMAR kusema kwamba kuna maeneo mengine kama Ukraine au maeneo mengine ambayo ni muhimu zaidi na wameruhusu hali hii kutokea. Mengi mabaya zaidi. Kumekuwa na kushindwa kwenye vikwazo, kumekuwa na kushindwa kwenye vikwazo vya silaha duniani. Kila aina ya mambo ambayo tulikuwa tukiyaita mwaka jana ambayo yalikuwa muhimu kabisa kujaribu kuwazuia wanajeshi wanaoonekana kuwa tayari kufanya uhalifu dhidi ya binadamu, dhidi ya watu wake wenyewe ili kudai mamlaka, na tena hakuna kilichotokea.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alilaani uamuzi wa mahakama hiyo na kuuita ukiukwaji wa haki ya kuishi, uhuru na usalama wa mtu. Mashirika ya haki za binadamu yanasema iwapo hukumu hiyo itaendelea kwa mara ya kwanza nchini MYANMAR tangu mwaka 1988 inaweza kuwa mwanzo wa msururu wa watu kunyongwa.
Because ultimately,
Kwa sababu wamenyongwa, itasababisha hasira kubwa, kufadhaika na adhma zaidi ya watu wa MYANMAR kuondokana na utawala huu wa kijeshi.
Because ultimately, there
Hatimaye sasa hivi kuna vita kati ya jeshi hili la jeshi na watu wa nchi. Watu hawako tayari kutawaliwa na jeshi hili la kijeshi, na hili la kijeshi linatumia nguvu kabisa kujaribu kulazimisha mapenzi yake kwa nchi. Kwa hivyo kama nilivyosema, tunaelekea kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo hali ya haki za binadamu itazidi kuwa mbaya zaidi.
Jeshi la nchi hiyo lilidai udanganyifu wa wapiga kura wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 ambao NLD ilishinda kwa kishindo kama sababu ya mapinduzi yake Februari mosi mwaka jana. Suu Kyi amekuwa akizuiliwa tangu wakati huo na anakabiliwa na mashtaka kadhaa katika mahakama ya kijeshi ambayo yanaweza kumhukumu kifungo cha zaidi ya miaka 150 jela. Kyaw Min Yu ambaye alipata umaarufu wakati wa uasi wa wanafunzi wa MYANMAR wa mwaka 1988 dhidi ya utawala wa zamani wa kijeshi wa nchi hiyo alikamatwa katika uvamizi wa usiku wa Oktoba. Asia Gamba, Mwanzo TV.